Alhamdulillah. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala tukumbuke katuleta katika hii dunia mimi na wewe, lengo kubwa ili tuje kufanya ibada katika huu ulimwengu, na haya ndo malengo makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo sisi tunaenda kinyume, lakini lazima tujichunge na tufahamu ipo siku tutaiacha dunia na tutaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mara kwa mara tunakumbushana ili tuweze kuzindukana na turudi katika njia iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu katika imani, nimalizie nafasi ya mwisho ya shaitani anapomfuata mja pale anapoamua kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu kanuni ya shaitani ni kumfelisha mwanadamu kama alivyochukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hawezi akaridhia kuingia motoni peke yake, lazima aondoke na baadhi ya watu atakaoingia nao motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie tukawa ni mimi na wewe. Hii ni ahadi aliyoitoa shaitani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ikiwa shaitani anamfuatilia mwanadamu kila hatua anaienda katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa na yule mja hakati tamaa, basi shaitani na yeye hakati tamaa. Kwa huyu mja anaendelea kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatua nyingine inayempata anaingiwa na kibri ama ujubi na riya katika ile ibada anaifanya, ama kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale anapomaliza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, inawezekana akajihisi kwamba yeye amemtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye anafanya sana ibada, anajihisi katika moyo wake kwamba yeye amefanya sana. Hii ni miongoni mwa ghururi shaitani, madanganyifu ya shaitani. Atakapokudanganya hivyo, wewe ukajiona kweli umefanya ibada ya kweli mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ukajiona mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo amali inakuwa haikubaliki. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kullu shay'in halik illa wajhahu, kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa tasawufi wanatafsiri kila amali iliyofanywa na mwanadamu itapotea isipokuwa amali iliyofanywa ikhlasi, ikikusudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa na sisi amali tunazifanya, shaitani atakapoingia kwako wewe akakuonyesha kwamba wewe unafanya sana amali, kwamba wewe sasa ile amali imeishaingia dosari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufahamu kwamba kuna watu walikuwa kimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 100,000 na hapo wanaona hawakufanya chochote. Kuna baadhi ya waja walikuwa kimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 20,000, kisha akimtaja mara 20,000, anahitimisha Qur'ani, anafanya ibada da'wa, anafanya amali mbalimbali, kisha anapokaa anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia sisi hatuna amali zozote tulizozifanya, bali na zile amali tulizozifanya, bali ndani mwake kuna makosa, matelezo, Hatukufanya kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe uje udanganyike kwa kuswali swala tano kwamba uone kwamba wewe unafanya sana ibada? Vipi wewe uje udanganyike kwamba wewe kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 100 kwamba wewe unamtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ufahamu kwamba wewe ile ni zawadi unampelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengine katika hiyo zawadi unampelekea, kuna wengine wamefanya mara zaidi na zaidi, wewe ndo unampelekea ni kama vile unampelekea kitu kidogo sana, hali ya kuwa kuna wenzako wamefanya zaidi na zaidi. Kwamba mtu anapohisi hali kama hii hawezi akajiona katika ibada yake kwamba yeye anafanya sana. Sasa ndugu zangu katika imani, utakapoona hali kama hiyo, umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie ama atujalie ikhlasi katika amali tunazozifanya, kwa sababu hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kama vile ikhlasi. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala asipokuafikia ikhlasi, amali zote unazifanya, ama hakuna amali utakaifanya kama hakuna ikhlasi, ufahamu hakuna chochote unachokifanya isipokuwa ni kujitaabisha. Ndugu zangu, nimalizie na maneno ya Ibn Athaillah Sakandari pale aliposema, min alamati mauti alqalbi, miongoni mwa alama za kufa moyo, moyo unakufa. Miongoni mwa alama za kujua kwamba moyo wako umeisha kufa, hauna alaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema adamul huzni ma fataka minal muwaffiqati wa tarku nadam ala ma fa'altahu min wujudi zallati. Anasema Ibn Athaillah Sakandari, nafa'ana Allahu wa iyyakum, Mwenyezi Mungu atunufaishe sisi pamoja na nyie. Anasema Ibn Athaillah Sakandari, miongoni mwa alama za kuwa kwamba moyo wako umeisha kufa, hauna alaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema ni kule kukosa kuhuzunika kutokana na mambo ya kheri yaliyokupita. Yale mambo ya kheri yaliyokupita, ikiwa moyo wako hauhuzuniki kutegemeana na mambo ya kheri yaliyokupita, wala haujuti kutokana na mambo makosa ama makosa unayofanya, fahamu ndugu zangu katika imani, moyo wako umeisha kufa, hauna alaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni hali mbaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama haitomfaa mtu mali wala watoto isipokuwa yule aliyemwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo uliosalimika. Ikiwa wewe hauna hizi alama, haujuti kutokana na mambo ya kheri yaliyokupita, wala haujuti kwa madhambi uliyofanya, fahamu moyo wako tayari umeshakufa na hakuna cha kuuisha moyo wako isipokuwa ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama wataingizwa motoni wale nyoyo zao zilizosusua. Qala Ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafa'i al-arba'ati al-kiram حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وسيدنا عثمان وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان تالي الكتاب وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال. وأقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah.